Ya, tangu mwaka kuanza nao Alikiba amewajuza mashabiki wake amechaguliwa kuwa mmoja wa wasanii watao perform katika tamasha la Afro. Tamasha hilo litafanyika Toronto, Canada siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 2024. Hii itakuwa ni show kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa Alikiba waliopo nchini Canada. So Alikiba katika siku hiyo amewaambia mashabiki zake waliopo Canada na Toronto, raundi hii atakuwa kitofauti zaidi. Pia katika kudhihirisha hilo, Alikiba amedai ana uzoefu wa kutosha. Pia amewataka mashabiki wa Canada wahudhurie kwa wingi katika show hiyo. Burudani zitakuwa za kutosha sana, hivyo amewasihi waje na wale watu wawapendao ili waenjoy pamoja good music. Pia kwa wale wasiojua kuwa Alikiba binti yake wa kwanza alibahatika kuzaa na dada mmoja hivi, jina kidogo nimelisahau. Dada huyo yeye sio mtu wa mitandaoni sana, ambaye Alikiba alibahatika kupata naye mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Amia Kiba. Nafikiri hata ukiingia mitandaoni anatumia jina hilo la Amia Kiba.
Mwanamke huyo ye makazi yake yapo huko Canada.
Kwa show ya Alikiba kwa Canada ana uzoefu wa kutosha, kwa maana kuna namna Alikiba ameishi Canada, hivyo naamini huko Alikiba ana watu wa kutosha. Tena ukizingatia huko kuna watoto wake waliachana naye siku nyingi sana, hivyo mashemu hawawezi kukosa kupromoti tamasha hilo la Alikiba ambalo litafanyika Toronto, Canada. Ya, nafikiri hizo ni moja ya story ambazo tumezipata kwa siku ya leo. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine tuwe pamoja.